Daktari anasemaje muda wangu ni muda wako ni anapushi mkutano mbele, lakini amefanya kazi muda wote alikuwa hospitali, mpaka waziri ananiambia ananipa nguvu kweli, manake hakuna kilichosimama. For 2 weeks, kama siku 7, 8, 9 zimepata, ndipo aliposhindwa kuwa online. Namshukuru Mungu kwa maisha aliyonipa naye. Tumeongea mengi kama rafiki, kama baba, yes. Mpaka mauti nimekuta, nimeona na namshukuru Mungu.
Amekuachia watoto.
Ameniachia watoto wazuri, watoto wenye adabu kabisa, watoto wanaojua imani ya Mungu. Ameniachia ndugu. Lawrence amenionyesha marafiki, hakuwa mchoyo wa kuficha marafiki. Ameshare na mimi vitu vingi, hakuwa baba wa kuficha. Ameshare na watoto. Yeah.
Kutetea katika hayo.
Kwa namshukuru. Najua tutaendeleza urafiki.
Amina.
Pale nitakapoomba msaada wenu, msisite.
Anytime.
Na watoto wanakuja kwenye career, I hope nao watapata guidance kutoka kwenu.
Anytime.
Nawashukuru sana. Namshukuru sana Lawrence kwa maisha yake. Sana. Kila hatua ya maisha yake ilikuwa faraja kwetu. Ilikuwa fundisho. Ni mwalimu mzuri sana. That's all I can say.
Sisi tutakuwa pamoja na familia yetu. Tuungane na sisi daima tushiriki. Yes.